Mimi nimeshindwa kwa kweli. Kila kukicha ni mimi tu, ni mimi tu. Mwanaume gani haeleweki? Siwezi mimi jamani. Mwanaume gani anijali? Hajui chochote kuhusu mimi. Eti na mimi nina mwanaume jamani.
Dahuu. Sasa mbona unapaki vitu eh? Mbona unapaki nguo sasa?
Siwezi tena Dullah, mimi siwezi tena kuishi na wewe. Siwezi.
Huwezi kuwa na mimi vipi? Eh?
Siwezi, mimi nimekuchoka Dullah, mwanaume gani wewe?
Ina maana unaondoka kweli? Hebu subiri basi mke wangu. Tafadhali.
Na nikiondoka humu ndani, hata unikute barabarani na kitu chochote, ima kizuri ama kibaya, usijaribu kunigusa. Hata usikie nimekufa leo Dullah, usije kunizika mimi. Na nikitoa mguu kwenye hii nyumba yako hapa, ukipata mwanamke kama mimi Dahuu, niite nguruwe.
Dahuu, hebu tafadhali.
Niache!
Hebu subiri basi kwanza Dahuu, tafadhali. Hebu ngoja. Hebu
Sitaki, naomba uniache. Sitaki. Siwezi tena kuwa na wewe.
Dahuu, hebu subiri basi kwanza.
Siwezi. Niache, siwezi kuwa na wewe.
Subiri basi.
Nimekwambia tena uniache, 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 uniache.
Dahuu. Lakini mbona tunaweza tukakaa tukaongea?
Naomba tuheshimiane, achia mfuko wangu.
Unaniacha na nani sasa? Unaniacha na nani lakini Dahuu?
Na kuacha na nani vipi?
Dahuu. Ina maana kweli ndo unaondoka? Please, hebu usiondoke basi, unaniacha peke yangu. Poa, si umeamua kuondoka. Fresh, lakini nakwambiaje? Ole wako mimi nikukutana mtu yoyote. Mimi ndo mume wako, mimi ndo mmeo. Vyovyote vile umeumbwa kwa ajili yangu tu. Siwezi kukuacha Dahuu. Dahuu, siwezi kukuacha. Nakupenda.
Hivi mimi na kitu gani haswa? Mbona kila mwanamke nayempata ananikimbia? Huyu ni mwanamke wangu wa sita sasa. E Mungu, kwani mimi na tatizo gani?
Karibu babangu.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba za huko.
Ah, nzuri tu. Ah, mama, unajua kwenye dunia ama mtu ukiwa unaishi na mwenzio, kuna mambo katika mizunguko halisi ya maisha, kuna mambo mengi na changamoto nyingi mama. Sasa mimi na mwenzangu kidogo tumetofautiana tu sehemu ndogo, lakini hakuna kikubwa isipokuwa ni maisha tu ya kawaida mimi na mwenzangu tunaishi. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kimemfanya mwenzangu kuondoka, na alivyoondoka tu nikajua moja kwa moja atakuwa amekuja huku mama. Kwa hiyo nimekuja ili kumrejesha turudi nyumbani.
Kwa hiyo hamjakosana mambo makubwa yoyote?
Mama, hakuna tatizo lolote, sijamkwaza kwa jambo lolote. Yaani maisha ya kawaida tu mimi na mwenzangu tunaishi. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kimemfanya mwenzangu kuondoka mama.
Dahuu mama, hebu niambie tatizo gani lilokusababisha kutoka kwako ukaja huku?
Siwezi tu mama. Siwezi kurudi tena kwa huyu mwanaume.
Dahuu. Maji.
Asa mbona umeletea madumu mawili na wakati mimi nimekuagiza madumu manne?
Wewe una wasiwasi gani? Mimi nataka kuangalia mpira timu yangu inacheza. Nataka kuangalia angalau hata kipindi kimoja tu.
Una masiara sana. Sasa maji yakikatika. Kwa madumu mawili.
Dahuu naye bwana, wewe yani wewe una wasiwasi gani bwana mrembo?
Ah bwana, mimi sitaki utani, mimi nataka madumu manne.
Ah, mtu mzuri. Afu macho yako hayo kama umekula kungumanga vile. Da.
Unajua mimi sipendi fanya mpango.
Ah, usijali mtu mzuri bwana. Sema.
Wewe una Dahuu nani? Wewe unamjua?
Ah, unamleteaga maji.
Wewe unamjua? Wewe unamjua?
Mimi namletea unanimiza mimi namleteaga maji tu.
Wewe unamjua? Wewe nakuuliza. Sikiliza.
Mimi kosa langu ni nini?
Next time hiyo mwanzo na mwisho kukutana nao sawa?
Mimi
Wewe unamjua? Wewe mwanzo Dahuu, hebu njoo nini? Shughuli unanifanyia hapa sio?
Wewe kaka vipi?
Wewe dada sikujui. Kutoka hapa pisha. Wewe Dahuu, hebu njoo hapa. Toka sikujui. Dahuu, kitu gani unafanya? Kitu gani unafanya?
Yule ananileteaga maji kwa
Maji ndio mnakuja kushikana shikana. Wewe umeniambia kuja kufanya kazi saluni, kumbe unakuja kwa mazingira mabwana sio?
amna, alikuwa ananiletea tu. Mama!
Sikiliza sawa?
Mama!
Hivyo wewe nimekuleta hapa kuja kufanya kazi au kuja kuchukua mabwana?
Nisamehe mama.
Yaani muuza maji mnashikana shikana mnacheka cheka kiasi.
Mama!
Eh? Wewe tuna kwanza leo sawa? Wewe mwanzo na mwisho, wewe mwanzo na mwisho kufanya kazi hapa. Wewe umo. Yaani huyu tena sitaki kumuona hapa. Mwanzo na mwisho kufanya kazi hapa. Ole wake tena arudi hapa. Na siku nikimkuta hapa, natia moto, afu twende nyumbani. Hebu twende nyumbani. Twende. Hebu twende nyumbani. Twende nyumbani. Wewe.
Naenda. Mama wewe, naenda mama, naenda.
Hebu nyamaza kulia basi.
Hata unaona ni sawa vile ulivyonifanyia mimi mbele za watu. Sikunizalilisha mimi kule.
Hivi kati yangu mimi na wewe nani kamzalilisha mwenzie? Eh? Ndo nini sasa kufanya hivi? Mnachekeana chekeana ndo kitu gani sasa? Hivi mimi nimekupeleka pale wewe ukafanye kazi. Sijakupeleka pale wewe ukatafute wanaume. Umefahamu eh?
Wewe tu mawazo yako mabovu. Mimi yule kaka ndo anayeniletea maji saluni pale.
Anakuleta maji saluni. Maji saluni ndio kuchekeana kiasi kile. Sasa leo mnachekeana mimi nakuona. Je, napokuwa sipo? Tunakushika kabisa mpaka manyonyo wewe.
Oh, jamani.
Sasa nasema hivi, kuanzia leo wewe pale kazi mwisho tena basi. Sitaki tena ufanye kazi pale. Umenifahamu eh? Sitaki ufanye kazi pale, wewe utabaki hapa hapa ndani.
Ndo niachishe kazi tena mbele za watu pia. Unasema ndo iwe mwanzo na mwisho. Mimi nitaishije? Na unajua kipato kidogo ninachokipata pale ndo kinacho tuendeshe kimaisha. Tutaishije?
Sasa sikiliza. Kuanzia leo mimi sitaki pale ufanye kazi
Na utabaki hapa hapa nyumbani. Mimi nakutazama sana ujue. Ukienda dukani unachukua pengine masaa mawili kurudi nyumbani hapa. Wakati dukani hapo dakika 3 tu. Unaenda dukani dakika 3 nazo nyingi. Huenda hata sekunde 2 unanunua kitu unachokinunua unarudi nyumbani. Ukienda gengeni ndo kabisa. Si kwa kuwa na uzo yule mwanaume, si ndio? Na hizi tabia wewe za kuna vavaa suruali ukitembea unatingisha tingisha makalio. Unamtingisha nani sasa kule? Eh? Unamtingisha nani kula makalio? Usinitingishie mimi hapa nyumbani. Na hivi nguo vyako unavyovivaa hivi vya ndani, visuruali vyako hivi. Marufuku kuvaa suruali. Hivi visuruali na hizo sketi fupi. Marufuku kuvaa hizo nguo. Sasa unavaa nguo hizo unaenda kumtingisha nani makalio? Tingishie mimi ndani hapa. Hizo nguo fupi nivalie mimi. Sio unavaa nguo fupi unaenda huko nje. Na sasa hivi ukitaka kutoka kwenda nje unavaa nikabu. Tena sio moja, mbili. Na ninja juu na hiyo mikono soksi mpaka miguuni. Pengine na macho kisema vaa hata miwani kabisa meusi. Unatoka toka tu hapa nje unaenda kule unakisalimiwa kidogo tu na mwanaume unasimama. Unasimama nini sasa? Mke wa mtu unasalimiwa dakika 3 tena za saizi salama unaondoka. Sio unaenda dukani unakaa masaa 6 masaa mangapi? Kuanzia leo unavyokuambia hivi. Sawa? Ukiwa huko nje vaa mikanga, vaa miguo mizito mizito huko unatoka huko nje. Ukiwa hapa nyumbani ndio vaa vitu ambavyo nakwambia vidogo vidogo hivi. Sio na kwa kule unavaa mara si suruali, unavaa vitu gani? Sipendi vitu hivyo. Unaenda nje kule sijui tena hata hao marafiki zako au mashoga zako. Sipendi kuwaona hapo mashoga zako kwa sababu hao ndio wanakufanya wewe kukutafutia wanaume. Wanakushawishi mimi napokuwa sipo sijui mnaongea vitu gani. Kuanzia leo marufuku, sitaki mashoga na mashoga zako. Siwataki kuanzia leo. Na hapa ndani hutoki bila ridhaa yangu mimi. Hata ukienda huko nje, ukienda wapi lazima mimi nikuruhusu. Hata kama unaenda pale gengeni mpaka upate ridhaa yangu mimi ndio utoke nje. Vitu gani bwana? Kuanzia leo ndo nakwambia ukae hapa ndani, uwezo ukatoka ndani kwangu pasipokuwa mimi. Na utaishi ninavyotaka mimi. Kuhusu kazi sitaki tena ufanye kazi huko. Mimi ndo mwanaume nitatafuta kila kitu hapa nyumbani. Sio masuala kutoka nje. Sasa unaenda mke wa mtu unaenda dukani masaa mawili, ukisalimiwa kidogo tu unasimama. Eh? Vitu gani hivyo? Kuanzia leo ni vitu ambavyo sivitaki. Na unielewe kitu ambacho nachokueleza. Alafu nyamaza kulia basi. Nyamaza kulia, nitakutia makofi tena. Kwa mtu unaenda unakaa tu njiani saluni, mtu anakuchekea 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 anakuchekea, mtu wa mke unachekewa na mtu. Ah, mimi leo sipo sasa. Mnachekeana kiasi kipi? Si ndio mtaanza kupeana namba za simu huko? Kwanza kutongozana tongozana. Kwanza dini haitaki kabisa. Wewe mwanamke na mwanaume urafiki tangu wapi? Lani wapi lini? Hebu nyamaza basi. Nyamaza, nitakutia mbata sasa hivi.
Tena umeondoka, umesahau picha zako, kila nikitazama jua lashindwa kuzama. Nimekuzoea mama, umeniacha alama moyoni na kidonda, sijui lini kitapona. Milima haikutani, lakini wewe nitakuona. Namuomba Mola akupe maisha mema, moyoni nishakutema, ningeozea segelea kwa unyama ulonitendea. Hey, dada, karibu.
Asante.
Jamani za siku, mbona umepotea sana wewe?
Salama. Nipo bwana.
Umeadimika.
Amna, mihangaiko tu.
Ah, kwa natoa vitu kidogo hapa. Karibu, nikusaidie nini?
Nataka nazi ya 700, nyanya za 200 na kitunguu.
Ndio. Sawa sawa. Lakini umeadimika mtaani au ndio ushapata mimba?
Nipo.
Maana mkipata mimba bwana hamuonekani.
Amna bwana, hebu acha.
Eh. Hii hapa inakufaa. Hii hapa, hii hapa. Shika. Na nyanya za bei gani?
Za 200.
Nyanya za 200 eh? Sawa sawa sawa. Sawa. Ah, dadangu wewe. Hakika tumekuzoea mtaani hapa. Hata hatukuoni sasa hivi.
Nipo. Nipo bwana.
Jamani.
Mihangaiko tu.
Mihangaiko tu. Haya dadangu, karibu, sie tupo hapa. Tupo na maisha yetu ya kila siku.
Asante.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya, poa poa. Umeondoka bila kuaga, mchizi bado na safa na kuamini wangu kimwana. Usiwe na papala na kuwaza kila mara. Maisha ni safari, natafuta kila mahali. Majirani ananicheka kweli, mapenzi ni mwiba na sasa umenichoma. Sio na kulilia, nashindwa kuvumilia, nakumbuka tulikotoka. Life is hard, kila mtu anapitia. I don't like kukuona ukiteseka. What is wrong? Kama ni pesa natafuta. Kama ni pesa natafuta mama.
Mzigo huu hapa. Sasa huu mzigo nimekupa. Si unajua tutaonana kule.
Wewe naye bwana, acha mambo yako, nitakupitishia lako jioni. Nahisi mpaka jioni leo unaweza ukapata hela.
Mnaidigi hivyo hivyo afu amrudi. Mnaama na bucha kabisa, mnaifanya nyinyi hapa ndio kama mmewekewa kidonge kikali.
Hamna bwana.
Utaona sasa usiniletee hela. 9,000 imefika.
Haina shida.
Naomba uniletee.
Nakupa 10,000.
Haina shida.
Haya bwana, asante.
Haina shida. Haya bwana, karibu.
Haya.
Ah, karibu brother. Karibu.
Hivi nikuulize wewe hapa kazi yako nini?
Salamu kwanza brother. Mbona mapema?
Sina haja ya salamu yako. Wewe hapa kazi yako ni kuuza nyama. Hujaja kuuza meno hapa kucheka cheka.
Ya, mimi nauza nyama. Mimi sina kazi nyingine hapa. Wala siuzi meno naizungumzia.
Unauza nyama sio?
Nauza nyama.
Sasa sikiliza. Yule unacheka nao unamjua yule mwanamke kucheka naye?
Yule mimi mteja wangu muda mrefu sana.
Oh, sikia. Yule ni mke wangu, sawa? Alafu siku nyingine kikuona cheka cheka naye, kaa mbali sana mke wangu.
Unanipiga ofisini kwangu. Najua kwa kukamatia wewe.
Shangazi. Nakuja shangazi yangu, namalizia kujiandaa hapa. Nakuja bwana, hata usijali. Haya shangazi.
Vipi, mbona hivi?
Jamani, umesahau?
Nimesahau nini?
Leo si ndio ile siku ambayo nilikwambia mdogo wangu anachezwa kule nyumbani.
Sasa mbona ulikuwa unikumbushe sasa? Na mpaka siku inafika hata uniambie.
Sasa mtu taarifa nilikupa wiki kabla na nilikuwa pia nakukumbusha.
Wewe unaenda kwenye ngoma kweli? Usije mkawa mnaenda kwenye mambo yenu huko mengine. Mimi nitaaminije kama unaenda kwenye ngoma sasa? Eh? Hebu ngoja kwanza nimpigie mama. Nijue kama kweli kuna ngoma mambo mengine. Halo. Shikamoo. Samahani, yetu huko kweli kuna ngoma huko? Ah, sawa. Ah, sawa. Sasa mimi unamruhusu aje? Ila sasa kitu ninachotaka akifika huko tu unijulishe, nitakupigia simu unijulishe. Na nampandisha hapa saizi mimi huko napajua kutoka hapa mpaka huko kama dakika 40 hivi. Kwa hiyo dakika 40 tu gari, mimi napajua kote. Akipanda gari kufika hapo dakika 40. Kwa mimi nampandisha gari hapa mpaka hapo dakika 40 atakashafika. Umwangalie sasa kwa sababu unajua jamani ambaye anakuja kwenye ngoma pengine anaweza pengine kana anakuja hata kwa wanaume huko sijui. Nitakupigia simu kama kafika, lakini jambo jingine mama nitakuwa nakupigia simu mara kwa mara, ili nijue kama uko naye au vipi. Asikae karibu na wanaume. Ah. Mama wakati mwingine utaweza kukwambia anakuja kwenye ngoma alafu ndo. Haya. Haya sawa. Sasa ndo nguo gani?
Sasa jamani, ina kasoro gani?
Hebu vua mtandio kwanza. Ah, sasa ndo hivyo sasa. Mabega yako wazi. Yaani umejitanda mtandio kunizugamia hapa. Ukifika kule ufungue hiyo mtandio mabega yabaki wazi, si ndio? Sasa nguo gani ya kuvaa hivyo mabega yako wazi? Eh? Ina maana hauna nguo zingine huko za kuvaa mpaka uvae nguo hiyo? Hebu kwanza funua kwenye miguu. Mara ngapi nakwambia uvae soksi? Mimi mara ngapi nakwambia uvae soksi? Huko ndani una majuba mengi ya kuvaa, nguo, kanga zote unazo. Unashindwa kujistiri vizuri kweli mpaka unavaa hivi? Sasa hivi unamvalia nani huko? Hayo mabega unamvalia nani? Au ndo unanizuga mimi tu ukifika kule uvue sasa ili wanaume wakutongoze, wakutamani. Unamtamanisha nani sasa? Eh? Hebu nenda ndani kabadilishe nguo hizo basi. Ona nibishana utakuwendi tena kwenye tailisha kabisa usiende hata kwenye ngoma.
Tunaenda kwenye shughuli, niende hivyo unavyosema.
Shughuli gani ndo unaenda hivyo, unaenda umevaa mabega wazi hapo. Usikuta tangu ya ndani hapo hajavaa. Siku hizi wanawake za watu havai hata nguo za ndani. Sijui wanaenda kumrahisishia nani huko. Ah. Yaani watu wengine sijui hapo. Mtu unajua ni mke wa mtu unavaa nguo za ajabu kama hizo. Mke wa mtu lazima ukitoka hapo uende huko nje umevaa nguo za kujistiri. Gubi gubi. Gubi gubi. Hamna hata chochote kuonekana. Hata dini ndio zinavyosema mke wa mtu ujistiri. Weda huu. Bwana fanya haraka huko. Ujue nitakuwa nailisha hata safari yenyewe.
Namalizia.
Vingine bwana. Sasa hamna kujilemba lemba sana huko. Unajilemba kwa ajili ya nani sasa? Umeona sasa? Umeona ulivyostirika sasa? Ulivyopendeza. Hivi ndio inavyotakiwa sasa ukiwa nje na nyumbani unajistiri. Umeona ulivyostirika sasa vizuri hivi mke wangu. Ukiwa nje na nyumbani unavaa nguo kama hizi. Sasa hizo nguo za kuvaa mabega wazi unaenda kumuonyesha nani huko? Hizo nivalie mie humu ndani. Umefahamu? Sasa sikiliza. Stendi na kupeleka mwenyewe. Naenda kupandisha gari. Na ndani ya gari hakuna kukaa siti moja na mwanaume. Sawa? Kumejaa siti, simama. Usikaribiane na mwanaume. Tofauti na hapo, gari imejaa, shuka, panda gari jingine. Sawa? Haya twende. Hebu subiri kwanza. Hujapaka perfume wewe? Hapo sawa. Perfume unapulizia kwa ajili yangu mimi. Sio unapulizia perfume kwa ajili ya watu wengine. Unataka ukamnukie nani vizuri sasa huko?
Nukie vizuri kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya watu wengine. Kwa twende. Twende. Sije ngagailisha bure. Sio nasifiwa tu perfume nzuri. Duchu, Mungu aliumba dunia. Akaumba vitu vingi, lakini akaona dunia kama imepwaya hivi. Akamuumba mwanaume. Akamuonyesha kila kitu, akampa uwezo wa kumiliki. Akamuonyesha maziwa, bahari, milima mikubwa, miti mikubwa, vitu vingi akamuonyesha. Umefahamu, ikiwemo mito, mbuga, majabali, simba, mbuga, vitu kibao. Lakini akaona mbona kama kumeboa hivi, dunia mbona kama haijachangamka hivi, umefahamu? Akamtoa mwanamke kwenye ubavu wa mwanaume. Kwa hiyo kiongozi sasa hapa akawa mwanaume kumuongoza mwanamke, kwamba kila mwanaume anachokifanya mwanamke lazima awe chini au anakubali kila ambacho kinachokuwa kinaelezwa. Sasa kuna vitu hapa vinashangaza, eti leo watu wanasema eti ukae na mwanamke chini mjenge au mtengeneze kitu kwa pamoja, mawazo mshie mawazo kwa pamoja, jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu mwanaume ndio kiongozi wa mwanamke.
Umesikia Dullah, subiri kwanza. Vitu ulivyoongea ni kweli vipo, lakini sio kwa sasa hivi. Vitu ulivyozungumza wewe ni vya kitambo, enzi hizo za manabii kwenye vitabu. Lakini sasa hivi kuna utandawazi. Kwanza, jambo la kwanza, sasa hivi, subiri kwanza.
So tandawazi ndio nini?
Jambo la kwanza, sasa hivi haki sawa. Hakuna mwanamke, hakuna mwanaume. Kwa sababu kazi ambazo anafanya mwanaume na mwanamke anafanya pia. Na isitoshe mwanamke ana uwezo wa kumlisha mwanaume.
Ehe, hapo hapo. Sasa wewe fikiria sasa, sawa, kwa akili yako mwenyewe, mwanamke anamlisha mwanaume, yaani mwanamke yeye ndo jukumu sasa, yaani sasa yeye anatafuta hela, mwanaume anakula. Yaani kuna watu hapo nakuta kuna wanaume wanalelewa, wanafulishwa nguo za ndani za wake zao, wanapika vyakula, wanapikishwa vyakula. Yaani kuna vitu ambavyo, subiri basi, sio subiri.
Kwa sababu
Sasa nao si kama wanawake tu wale,
na ndio maana nikakwambia utandawazi, unajua
sio utandawazi. Kazi ya mwanamke aletewe nyanya nyumbani, mboga, mchicha, katekate, atengeneze, mwanaume arudi aje ale, umefahamu? Baadaye amuhitaji. Alafu sasa yeye sasa amueleze jambo, mwanamke ni kutekeleza.
Subiri Dullah, subiri Dullah. Ngoja sawa, umeongea vizuri. Mimi nakutolea mfano katika nchi yetu hii. Kiongozi wa nchi nani? Rais. Si mwanamke? Anaongoza mwanaume, mwanamke, wote wako chini yake. Kwa hiyo mifano hii inaonekana tu nani? Dullah.
Anakwambia vipi? Mwanamume kazi yake ni kumuoa mwanamke, alafu amtie mimba, sawa? Kazi ya mwanamke kulea. Akae jikoni, mwanamke akae jikoni nyumbani, haswa akae nyumbani, aletwe vitunguu, aletwe nyanya, katekata, atengeneze mboga, apike, mwanaume urudi ule chakula, alafu muhitaji sasa kuhudumia unavyotaka, then asikilize kile wewe unachokisema. Umefahamu? Lakini sasa mimi nakwambiaje? Mimi kama inatokea mwanamke anaendesha gari, mimi hilo gari sipandi. Na kama mwanamke anaendesha pikipiki, hiyo pikipiki mie sipandi.
Dullah, inabidi ukubaliane na hali halisi ambayo ipo sasa hivi.
Hali halisi gani? Hebu sikiliza basi. Hakuna historia ya vitabu inomzungumzia, yani hakuna chochote kinachomzungumza mwanamke amewahi kuongoza sehemu yoyote. Mwanamke, vitabu vyote vya historia vinamwambia mwanamke yeye ni kumsikiliza mwanaume tu.
Sasa ina maana mimi nataka nikuulize swali. Kwa mfano, imetokea kwamba hauna hela, hauna chochote kile, hauna misha, hujapata kazi, hujaingiza hela. Katika pita pita zako umekutana na mwanamke. Yeye katokea anahitaji kukusaidia. Anakupa hela, uchukui?
Sichukui. Ehe, sasa ndio mambo ya kipumbavu, ya kijinga. Sasa unachukua hela, unajua kaitoa wapi hiyo hela? Wewe unajua hiyo hela kwa sababu kama kapewa huko na mwanaume mwingine, wewe unachukua, unaweza kutumia vitu vya mwanaume ambaye amevitafuta. Sasa ndio mambo ambayo nyinyi wanaume wengine ambao hamna akili mnaosupport vitu hivyo, mnaonekana wajinga. Sasa yule kapewa kahongwa, basi na umehongwa. Si ndo manake?
Shida haina jinsia wala haina umri wala haina nani.
Sio shida, mimi hiyo hela sichukui. Ndio ubora tunauzungumzia huo. Uchukui eh. Yaani anakwambia ni wewe akili yako.
Una akili, kiduchu una akili.
Mimi sio kwamba sina akili, mimi naongea vitu ambavyo vipo.
Okay, poa. Saa ngapi hapo?
Mimi naongea mimi nabishana kwa pointi.
Pointi gani una pointi?
Mimi sina kwambia.
Ukasapoti mwanamke tangu lini rafiki yangu?
Nasema acha ubishi, hii saa yenyewe inasema saa 12 asubuhi.
Yaani simu yako na wewe wote mko sawa.
Hakuna kitu kama hicho. Wewe
Ila poa, sikiza basi. Vipi sasa kuhusu ile issue ya pikipiki mpya ulioniambia? Unajua sasa hizi sina kazi.
ile sasa mwanangu, kuna ule mzee yule nilokugusia siku ile, bado sijazungumza naye, sijaonana naye, lakini nikizungumza naye fresh nitakujulisha.
Poa, fanya hivyo basi. Unajua sasa hizi sina kazi.
Haina noma msela wangu, tusema ndo hivyo tu, wakati mwingine mbishi fightia.
Poa, baadaye basi. Lakini ndio hivyo.
Sawa, wewe si wangu.
Mwanaume ndo kila kitu babu.
Wewe acha udikteta huo.
Teta.
Wewe unamsikiza yule. Yule mwenzako dikteta, wewe tumia akili, wewe hauna akili. Wewe una nani? Unaongea ongea nini? Wewe usipige kelele, nitakupiga ngumi. Nitakupiga KO sasa hivi hapa.
Kwa hiyo mpaka muda huu hajarudi. Poa. Nani? Ndio narudi sasa hivi. Wewe sikuambia kwamba rudi saa 12 dakika 40 hapo. Eh? Haya. Saa ngapi sasa?
Sasa zimezidi dakika 2 tu jamani hapo.
Sasa dakika mbili unaziona ndogo? Eh? Dakika mbili zinatosha sana kufanya jambo lolote. Wewe hata kwenye ngoma umetoka mapema, pengine uko kwenye mambo yako huko. Mimi nitaaminije? Wewe inabidi nikakukague.
Ha, jamani.
Wewe twende nikakukague na ole wako nikute tofauti yoyote. Hebu njoo huko.
Lakini
Wewe. Hebu vua bwana, vua.
Sasa mbona una mambo ya ajabu unashindwa kuniamini wewe ni mtu gani lakini?
Hebu vua bwana, nitaaminije mimi ulikotoka huko?
Ah, mimi bwana mimi sipendi hizi mambo.
Wewe, hebu nakwambia hebu vua kwanza nihakikishe.
Haya sasa angalia, angalia sasa angalia.
Na hapo umefanya nini hapo?
Sasa hapo tunaona nimejichubua kwenye gari.
Mimi nitaaminije kama ni gari kama pengine umetoka machakani huko?
Kagua sasa na hapo, kagua sasa.
Sasa hizi tutakula saa ngapi? Unapika sasa chakula saa ngapi?
Ah.
Saa 12 unapika chakula cha usiku saa ngapi sasa? Wewe ndio kwamba ufika hapa saa 12 dakika 45 ili uandae chakula. Haya sasa hizi saa 12 dakika 47. Na una bahati sana. Na laiti ningekukuta uko tofauti ungeniona. Bahati sana. Ningekuta tofauti tu. Nataka na mimi siamini sana. Kama pengine umekoga huko. Au una matambara pengine mimi najuaje kwanza? Ndio kwamba ufike na dakika 45 mpaka na dakika 47.
Yaani kama nilivyokuambia, mimi kiukweli mwanaume amenishinda. Yaani amenishinda kabisa. Yaani kwa kifupi siwezi tena. Kila nikivumilia hili linakuja hili. Yaani asubuhi mkiamka na hili, jioni mnakula na hili, usiku mnalala na hili. Mimi mwanaume amenishinda tu kwa kweli.
Pole sana shoga yangu, pole sana kwa yanayokukuta.
Na mimi nimekusikia. Lakini ni ndoa ndio jinsi zilivyo. Usione watu wanatoka nje na ume zao wanacheka, wanafurahi, ukaona na maisha mazuri sana, lakini hujui ya ndani. Kinachohitajika ni uvumilivu. Wewe ukisema kwako kunaungua, kwa mwenzio kunateketea. Usione watu wanadumu sana kwenye ndoa zao, ukafikiria wanapata raha ama mapenzi mengi sana. Hamna, ni uvumilivu na kupiga moyo konde. Mvumilia shoga yangu, ndio kwanza ndoa bado changa. Ukisema uondoke, utaondoka sawa. Ukienda kutafuta mwingine, utapata mwingine aweza akawa na madhila zaidi ya hayo, na utapita ukihesabu wanaume tu. Inabidi ukae uvumilie, yataisha.
Unajua, yani mpaka leo nimekuja kukuelezea mambo yangu. Mi ni mtu ambaye kirahisi rahisi tu siwezi kuelezea mambo yangu ya ndani nje. Yaani imefikia tu leo nakuja kukuelezea mambo yamenifika hapa. Mwanaume ambaye hanipi amani. Yaani usitoke, usiende dukani, usiende sokoni. Yaani kwa kifupi, ukitoa mguu kwenye ile nyumba, ukirudi kwa sasa hivi ni anakukagua.
Umefikia mpaka kuaguliana tena.
Hivi mimi ninavyokuambia mwanaume amenishinda unadhani ni utani? Yaani mwanaume saizi haeleweki, yani ni wivu, sijui ni nini. Yaani
Kaza moyo shoga yangu. Kwa hiyo watakusema uondoke, hujui mwanaume hasira zake. Akija akikushika akikufanya vibaya, akuchinje, akuue, akuroge. Si ni bora uvumilie tu. Anaweza akabadilika. We muombe Mungu. Kila siku amka usali, muombe Mungu. Wewe umetoka tu, akirudi anakasirika na anakupiga. Haje ukiondoka kabisa kusema unamwacha.
sasa mimi nifanyeje? Mimi nachoka, nifanyeje jamani?
Inabidi uvumilie shoga yangu. Wanaume ndio jinsi walivyo. Wewe ukisema kwako yanaungua, kwa mwenzio kunateketea. Inabidi ukaze moyo, tena kaza moyo. Yataisha. Ataenda mwisho wa siku mwenyewe nafsi itamsuta na atarudi atakaa sawa. Na mpaka utasahau kama ni yeye mwanaume alivyokuwa hivyo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi.
Jitahidi.
Lakini tukishindwa kuelewana na nikishindwa kuvumilia kwa hapa palipobakia, sidhani kama nitahitaji ushauri wa mtu mwingine.
No, usichukue maamuzi hayo.
Sijui. Hata hivyo acha niwahi, maana usikute amerudi huko saa hizi nikakutana na valangati jengine, mwanaume mwenyewe ndo kama hivyo nilivyokuhadisia shoga yangu.
Wewe wai. Maana sije pia akaja akakuanzishia mtiti hapa hapa.
Haya bwana, baadaye.
Haya, mimi hata sikutoi.
Haya.
Bye.
Vipi, unaweza kufagia? Sasa mimi natoka huko.
Sasa unaniachaje?
Nakuachaje vipi sasa?
Humu ndani hamna sukari, hamna unga, hamna mboga, hamna mafuta, hamna chochote.
Dahuu, nishakwambia mimi sina hela tangu jana, nakwambia sina hela. Umefahamu? Yaani hapa mimi nilipo na buku hilo, buku moja tu, na buku lenyewe nataka nichukue. Gari nipande nielekee kule nikaangalie mazingira.
Sasa mimi nitashindaje? Na wakati huo unajua kabisa siku yetu ya jana sukuma twende.
Shanza sasa Dahuu. Nakwambiaje sina hela, yaani hapa na buku tu, buku lenyewe hili hapa. Hii hela mchango hii.
Hii hela mchango pale maskani kijiweni. Kuna dogo moja sele kafariki. Wao wamenipa hela mchango ndo atakuwa niipeleke. Hela yenyewe shilingi 600 tu. Sasa sikia. Wewe zuia. Shika basi. Wewe fanya maarifa hiyo basi. Sawa.
600.
Sasa 600 ile yenyewe ushaanza kuinyali tena. 600 mimi hapa nipo kwanza sina tela nauli. Mimi nitajua nafanya nini huko. Wewe zuia 600, fanya maarifa. Poa. Wewe mtoto wa kike.
600.
600 yenyewe hiyo kwanza mimi hapa nipo sina tela ya kusafiria. Yaani ile buku yeye ndio kwa safari. Hela nauli sina, mimi najua nitafanya nini huko. Wewe zuia 600. Fanya maarifa basi, sawa. Baadaye basi.